Bingwa wa dunia katika mashindano ya Olimpiki kwa walemavu waliokosa hisia za kusikia yaani viziwi katika mita 5,000 na 10, David Kiptum Kipkogei alithibitisha ubabe wake kwa kushinda mbio za mita 5,000 kwa muda wa dakika 14 sekunde 47.06. Simon Kibai alikuwa wa pili naye Geoffrey Kamia wa tatu. Veronica Wairimu alishinda katika shindano la kinadada.
In 2001, we were in Italy. It was just the same. I tried, I became number 2, but then later I decided to add some skills that will help me know how to beat the one who is in front of me.
Huku serikali ikizidi kusaidia michezo kwa walemavu, ni dhahiri kuwa walemavu wamekuwa wakitengwa. Kwa mfano, baadhi yao hawakuwa na sare rasmi za kukimbia, huku wengine wakiwa hawana ufahamu mwema wa mashindano ya hali ya juu na ilibidi wapate mafunzo kwanza kabla ya shindano.
No sectors of our community or any section of our community should be denied to realize their full potential.
Chipukizi Beryl Atieno kutoka mkoa wa Nyanza alifuzu katika mbio za mita 100 na 200 na kujikatia tiketi ya mashindano ya dunia. Zimekuwa siku mbili za kufana hapa katika uwanja wa michezo wa Nyayo, lakini ilivyodhihirika hapa bado viwango vya michezo vya viziwi viko chini. Victor Ogalle, KTN, Nairobi.